Naamu, mtazamaji wetu, tuko boda Kasumulu wilayani Kyela na leo tuko kata ya Njisi kitongoji cha Seko. Mbele yetu tunaona umati wa watu, ni wazi wa kwamba Chadema iko kwenye viwanja hivi. Mtazamaji wetu unayetutazama kwenye Kasumulu TV, bwana, tunatamani tujue mkutano huu unamaanisha nini, lengo la mkutano huu ni nini, wana ajenda gani katika mkutano huu? Mtazamaji wetu usiwe mbali na Kasumulu TV, moja kwa moja twende kwenye viwanja tupate tujue nini makusudi ya mkutano huu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza na kukomenti katika YouTube yako ya Kasumulu TV.
Makamanda people! Makamanda people! Naomba jambo lingine. Kopa na kero hapa mwenyekiti. Kero kubwa ya kata hii maji. Maji hapa hamna. Maji ni shida. Kero ya kwanza ndio hiyo. Kero ya pili, mheshimiwa mwenyekiti, barabara za mitaa. Njisi barabara za mitaa bado sana. Hamna, hatuna barabara za mitaa. Kero nyingine iliyoko Njisi, mapato na matumizi hayasomwi. Nimepewa taarifa na mwaka miwili hawaja kusomea mapato na matumizi. Kero nyingine ya Njisi, wanachangishwa michango hawapewi risiti. Yaani mtu anaandika tu kwenye daftari anasepa. Hiyo ndio kero za Njisi. Kwa hiyo watu wa Njisi nawaomba, ukifika wakati wa kujiandikisha, tuende tukujiandikishe. Bei za umeme, bei za maji, ili tupate kila kitu ambacho kinatokea, ni lazima tupate kiongozi aliye bora. Viongozi wako wengi, kila mtu anaweza kuwa kiongozi, lakini kiongozi bora atatoka kwenye chama hiki. Sisi uzuri wetu sisi tukipata kiongozi anakuwa ni kiongozi wa watu. Kwa mheshimiwa mwenyekiti, mimi yangu ni hayo.
Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna mama anasema sana kwamba ameacha uhuru kwenye vyombo vya habari ili yale tunayoongea wote yaweze kusikika na yaweze kupostiwa kwenye vyombo vya habari, lakini hatuoni huo uhuru. Ukiongea Chadema habari zinanunuliwa, hazirushwi. Sasa tumewaona mmekuja kwa utivu mkubwa, mnachukua habari zetu, tunaomba zipostiwe na zifanye kazi kama mlivyozichukua. Nakumbuka alipokuja waziri mkuu niliongea na vyombo vya habari, walichukua na majina yangu na nilimwambia kinachojiri Kyela na kinachonifanya nifike mahali nilipo. Alisema hakikisheni mnarusha, lakini hakuna habari iliyorushwa, zote zilinunuliwa. Kwa hiyo kama mtakuwa mnanunua tu habari zetu, nayo itakuwa vizuri sana. Tunajua Chadema tunafanya vizuri, ndio maana CCM wanajinyea. Ndugu zangu, hapa tuko na maskari walikuwa wanatafuta mkutano wetu, nasikia wameuliza sana kwamba Chadema wanafanyia wapi. Tuko salama, wamekuja kutulinda, ni haki yao kutulinda. Kwa hiyo askari lazima watulinde, kisitokee kitu kibaya. Tunawasemea majukwani kuhusu kikokotoo, saa hizi wamepandisha mpaka 40%. Kwa hiyo jua kabisa Chadema tuko kazini kwa ajili ya maaskari, walimu, wafanyakazi wote walitakiwa wawe wanajaa kwenye mikutano yetu, kwa sababu tunawasemea wenyewe, hawana kwa kusema. CCM ilikuwa ni ile ya zamani. Usishangae kwa nini watu wa Chadema wananunuliwa na CCM. Kwani kitu kizuri hatununui kwa pesa? Kitu chochote ambacho ni ruru kizuri lazima ukinunue kwa pesa, tena pesa nyingi, lakini kibaya huwezi kununua. Umewahi kusikia Chadema amemnunua CCM? Tunampeleka wapi? Wanaona viongozi wetu tumewapika, wamepikika, wanaweza kutetea hoja na kujenga hoja, ndio maana wanawanunua. Kwa hiyo sisi tunawaruhusu waje walete hela, vinginevyo wataleta hela tutapokea, watatupiga risasi, kwa sababu unaniletea hela mimi siwezi kwenda CCM. Kwa sababu ninaenda kufanya nini CCM? Ninaenda kuchukua kitu gani? Ni wasii kama CCM wakija wasikilizeni, lakini waambie ngoja tuwapike viongozi wengine, tutawagawia, kwa sababu nyie hamna darasa la kupika viongozi. Wenyewe hawana mahali pa kwenda kufundisha viongozi, wakasimama wakajitetea, wakasimama. Niletee dada wa CCM tusimame naye hapa, shike mic nishike mic.
Juzi tumepigiwa simu na vyombo vya habari Kyela F nini K4, wamesema wanataka kutupa mdalo na Elias Mwanjala. Nimesema mtamdhalilisha kakaangu, hawezi kushika maiki. Akasimama na mimi tukaongea. Ameingia kona, akasema amesafiri yuko Dar es Salaam, akirudi atawaambia watu wetu. Kwa hiyo sisi tunajiamini tu, sio kama tunajiamini. Tunaweza kuwatetea watu, tunaweza tukawaongelea, tunaweza tukawatoa watu kwenye shida, tunaweza tukawaleta kwenye raha. Ukilia tutalia na wewe, ukicheka tutacheka na wewe, ukiwa na shida tutakuwa pamoja na wewe. Lakini kwa kuwa wenyewe hawezi kufanya hivyo, wanaanza kusema chama chenu cha msiba, chama chenu cha nini. Wamekosa sera, hawana cha kutuambia, watatuambia nini? Mimi niseme, naombeni mkajiandikishe. Vijana wanasema ndo nguvu yao. Vijana mkitoka wengi mkaenda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, jiandikisheni afu pigeni kura, linda. Na sisi tutazitetea, tutazisimamia, hakuna cha kuibiwa. Mnajua wenyewe alikuwepo Mwakilembe hapa, michango ilikuwepo kama mnavyochangishwa sasa hivi. Sasa mnashindwaje kurudisha kitu ambacho kinaweza kikawasimamia vizuri? Tu sisi Chadema tunajisimamia.
Ndugu mtazamaji wangu, moja kwa moja tunakutana na kiongozi mwingine pia. Tangu tumeanza mkutano wetu kulikuwa na ajenda ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwenye mkutano huu, lakini kiongozi hapa atakutuambia ajenda kuu ilikuwa ni nini katika mkutano wetu wa leo.
Tuende pale ndani. Wazee wa kata Njisi muongozana na wageni kwenda pale ndani. Wazee wa kata Njisi.
Ajenda kubwa ya mkutano huu, mkutano uliofana uliopendeza wa Chadema wilaya Kyela, ni kuhusu swala la kuwakumbusha wana Kyela kwamba tunakwenda kwenye zoezi la uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Mwenyekiti, ongoza msafara mwenyekiti.
Lakini tukiwa tunakwenda kwenye zoezi hilo, bado tuna zoezi ambalo kila mwananchi anatakiwa kuanzia sasa hivi awe tayari kwa ajili ya kujiandaa na chaguzi za serikali za mitaa mwezi wa 10.
Brother Franki. Niwashukuru wananchi wote kwa umoja wenu mliokuja kusikiliza mkutano. Tutakutana wakati mwingine kwa amani na upendo wa Mwenyezi Mungu.
Na hili niseme, Mheshimiwa mwenyekiti wetu Mbowe Taifa aliwahi kusema wazi wazi, iwe mvua iwe jua, kwa namna yoyote Chadema inaingia kwenye uchaguzi kwa gharama yoyote.
Muende salama kama mlivyokuja salama. Asante sana. Itifaki ibaki ya kwako kilichopo hapa. Samehe salama wa viti vilivyoko hapa vibaki salama.
Wananchi wajiandae, kwa sababu chaguzi zilizopita ziliingiza watu ambao ulikuwa sio uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi.
Mwenyekiti wa tawi la Seko.
Sasa tunaenda kwenye uchaguzi.
Mwenezi wa tawi.
Uchaguzi tunawaomba polisi wakae pembeni, usalama wa taifa wakae pembeni, watu wache vyama vya siasa, tukajipime kwa wananchi ni nani anayekubalika, kwa sababu tunaamini unayesimamia haki wakati wote ndio utakayeeleweka kwa Watanzania. Chama cha Mapinduzi kimepoteza uhalali wa kusimamia haki. Kila jambo ni ubabe, kulazimisha. Leo utakuta wanasema maendeleo yote yanatoka serikali kuu, mbona wananchi huku chini wanachanga fedha? Kwa hiyo tulikuwa tunakumbushana yote hapa kwenye mkutano huu kwamba tuna kila sababu wanakyela tuanze kukumbushana katika jambo ambalo ni maumivu kwetu sisi wenyewe kama Watanzania.
Tunashukuru sana. Labda kwa jina unaitwa nani jina?
Asante na mimi naitwa Donald Elukaga Mwaisango, Alfa na Omega, mwanzo mwisho, ninayeitwa Ntugwanongwa, sauti ya radi
Bwana Ntugwanongwa, yes. Sauti ya radi, yani kichwa chenye kesi. Ntugwanongwa, kichwa chenye kesi. Nadhani kichwa chako kina kesi kubwa sana.
kubwa sana ambayo nitasimama kuwatetea wanakyela na Watanzania kwa ujumla.
Anazungumzaje kuhusu huu mkutano wa leo? Ajenda ilikuwa ni nini? Tumsikize moja kwa moja kiongozi ambaye ni mama sasa hapa. Pole na kazi pia.
Asante, pole mwenyewe.
Na hongera pia na mkutano mkubwa huu.
Asante sana, tunashukuru waandishi wa habari. Naitwa Victoria Benson Swebe, ndiye mwenyekiti wa chama wilaya ya Kyela Chadema.
Asante. Yes. Ndio. Ndio.
Tulikuja hapa kwa lengo moja tu, kuhamasisha watu wakajiandikishe. La mwisho wa siku ukishajiandikisha ndio unakuwa na uhalali wa kupiga kura. Kwa hiyo kama wanachama wako hawajajiandikisha na hawajapata semina yoyote na hawajapata mazungumzo yoyote, hawawezi kupiga kura kwa ufasaha. Na pia tumekuja kuwaambia mambo ambayo wenzetu wanayasema, na unakuta umeyasikia kama chama kikubwa hiki lazima wafikishie wanachama wako. Pia ilikuwa ni hamasa tu kuwakumbusha wanachama kwamba chama kiko imara na bado kiko hai na wanachama wake wako imara. Kwa hiyo hamwezi tu mkawa na chama ambacho hamwezi kufanya mikutano, hamwezi kuonana na wanachama, hamwezi kuzungumza. Kwa hiyo tumekuja hapa, lakini pia tulikuwa na uongozi mbalimbali kama mwenyekiti wa mkoa akapata dharura njiani akiwa anakuja gari imebasti tairi, lakini yuko njiani kwa atakuwepo kesho Ikimba.
Okay, kwa bado mnaendelea kusisitiza kwa wananchi wengine ambao hawaja.
Tunaendelea kata zote, yani tutatembelea kata zote za wilaya ya Kyela, tuna kata 33 zote tutazifikia mpaka leo ni mkutano wa 6.
Mkutano wa sita.
Tulianzia Matema, tumeenda Rugombo Mwaya, tumeenda Masebe, tumeenda Ipinda, tumekuja Nchisi, kesho tutakuwa Ikimba, tutaendelea, bado kuna mikutano mingi na taarifa mtapata.
Okay, tunashukuru sana. Lakini vipi habari za kero? Kwa sababu kuna wengine walikuwa wameleta habari za kero, lakini sijaona kujibiwa habari za kero. Labda ni muda wa kuzipokea hizi kero au ni bado kwamba?
Kero tumezipokea, lakini kero mfano hususani maji ni kilio cha taifa zima, tuseme kwa wilaya ya Kyela ni wilaya nzima. CCM wameshindwa kutuletea maji, kila mtu analijua. Kwa hiyo hata tungesema tuseme kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini tunawaambia CCM pale waliposhindwa wakapumzike, tuwasaidie kufanya kazi, maana ndo siasa. Kwa sababu kama wenyewe wameshindwa kuleta maji, Chadema italeta maji. Chadema itamfikia kila mtu apate maji. Sisi tunywe maji ya kuchanganyikana na visima na chemba za choo.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Bwana, mimi kutakia tu kazi njema.
Asante, muwe na siku njema.
Bwana mtazamaji wangu, umesikia majibu kutoka kwa dada yetu, kwa kiongozi wetu Viki, na mambo yote ameyazungumzia. Kwa kama na maswali basi endelea kutufuatia katika channel yetu ya Kasumulu TV.
Inapendeza, tuwapigie makofi mengi sana jamani. Piga makofi. Ikombe hao kutoka Matema. Leo hii ngoma ni ya Chadema. Hii hapa ni ya Chadema. Hapo. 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 Asante sana, tunawashukuru. Piga makofi mengi sana.
Ni ngoma ambayo inatoka pale Nyasa. Kwa hiyo hivi utaenda kuangalia mawili matatu. So usichoke katika runinga wako. Ni kabila gani?
Na
Wakisi. Wakisi, ngoma ya Kikisi.
Wanyakyusa.
Wakisi
Ni wilaya ya Kyela.
Safi sana. Anakuambia kwamba ni ngoma kutoka pale Ukisi, ni Wakisi Wanyakyusa.
Kutoka Ikombe.
Ikombe ni kabila gani?
Wanyakyusa.
Wanyakyusa. Wale Wanyakyusa Ikombe.